أسوة حسنة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, ni siku nyingine tena niwakaribisheni katika kipindi chetu hiki cha Uswatun Hasana kwa lengo lile lile moja, tukiendelea kukumbushana yale ambayo ni mema na ya kheri na kukatazana yale ambayo ni maovu na ya shari. Ndugu zangu katika imani, tuyasikilize maneno ya mshairi mmoja akituambia maneno haya kama yafuatayo: idha nqalaba zamanu yanqalibu al-umur, zinapobadilika zama mambo pia hubadilika. Ndugu zangu katika imani, maneno haya yana maana kubwa sana katika wakati wetu huu tulioko nao, wakati ambao zama hizi mambo yamebadilika kutokamana na janga hili kubwa la maradhi haya ya korona, vile yamekuwa ni yenye kutanda katika kila kona ya dunia na yamekuwa ni yenye kuwasumbua watu na kupoteza maisha ya watu. Ndugu zangu katika imani, tupate kisa kimoja ambacho kina hikma na kina mafundisho ndani yake. Kisa cha Ibn Mas'ud akiwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu kisha tutaangalia hikma yake haswa ni nini. Hadithi iliyotoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, asema Ibn Mas'ud, siku moja alikuwa amekaa na Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mtume amwambia Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee mimi Quran. Ibn Mas'ud akastaajabu sana kwa kauli ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia amsomee Quran. Faqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud asema kumwambia Rasulullah, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aqra'u alayka wa alayka unzila, vipi nitakusomea wewe Qur'ani ilhali ya kuwa Qur'ani imeteremshwa kwako? Ibn Mas'ud alistaajabu sana kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia amsomee Qur'an. Maneno gani alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ibn Mas'ud? Mtume sallallahu alaihi wasallam amjibu Ibn Mas'ud akisema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, hakika mimi hupenda kuisikiliza Qur'an ikisomwa na mtu mwingine. Kwa hiyo Ibn Mas'ud akawa hana tena hoja ya kuweza kupinga au ya kuweza kuchomoa ombi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kusomewa Qur'an. Ibn Mas'ud ikambidi aisome Qur'an kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume apate kumsikiliza Ibn Mas'ud akisoma Qur'an. Faqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud asema, faqara'tu alayhi surata an-nisa, nikasoma kumsomea Mtume rehma za Mwenyezi Mungu zijuu yake na amani, nikamsomea suratun Nisa. Asema Ibn Mas'ud, hatta ji'tu ila hadhihi al-aya, paka nilipofika katika aya hii, aya ya 41 katika suratun Nisa. Yasemaje? Ibn Mas'ud yasema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwa vipi tukileta shahidi kutokamana na kila umma siku hiyo ya Kiyama. Wajina bika ala haulai shahida, kisha tukulete wewe Muhammadi juu ya huu umma wako, wewe ndo uwe shahidi wao. Itakuwa vipi siku hiyo ya Kiyama? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi Wasallam baada ya kuyasikiliza maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika kinywa cha Ibn Mas'ud, kitendo gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Ibn Mas'ud, hasbuka al'an, yatosha hapo ulipofika, usiendelee tena kusoma aya nyingine. Pale pale Ibn Mas'ud kutokamana na mshtuko, mshangao uliompata, akastaajabu kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemzuia, amemstopisha asiendelee tena kusoma Qur'an, ilhali ya kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyotaka kusomewa Qur'an. Ibn Mas'ud aendelea akisema, faltafattu ilayhi, nikageuka kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini kamkataza asiendelee kusoma Qur'an? Fa idha huwa ainahu tadrifan, pindi alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam macho yake yanatoa machozi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alia kwa uchungu. Ibn Mas'ud akastaajabu na kushangaa kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalia kwa uchungu kutokamana na maneno yale aliyoyasoma yeye ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu katika imani, tuulizane mimi na wewe, ni kitu gani kilimliza Rasulullah? Ni kitu gani kilimliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashinda kustahimili, akashindwa kustahimili kiasi ambacho akaweza kumzuia Ibn Mas'ud asiendelee kusoma Qur'an? Bila shaka ndugu zangu katika imani, pana mambo mengi katika umma huu, ummati Muhammad, ambayo leo hii ndugu zangu katika imani tunayaona kwa macho yetu wenyewe, mambo yanavyodhihirika. Watu hawana hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamekosa khaufu min Allah, hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hawana kabisa. Utaona leo ndugu zangu katika imani, kila ukiangalia habari, jambo la watu kuuana limekuwa jambo la kawaida sana. Huyu kamuua huyu, huyu kamuua huyu. Tatizo utakuja kushangaa sababu mwingine kauliwa kwa sababu ya shilingi 100 tu. Unaweza kutoa uhai wa maisha ya mwenzako. Subhanallah. Lakini pia yameendelea, yamekithiri mpaka watoto wadogo. Leo utakuta mtoto mdogo atenganishwa mwili wake na kichwa chake, kachinjwa kama kuku. Subhanallah. Haya yote ni maasiya. Yule mtoto mdogo kakosa nini haswa ambaye adhabu yake unaweza kumchinja kiasi hicho? Hii yote ni kutokuwa na imani iliyokuwa thabiti, ni kutokuwa na uoga wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zetu. Tunafikia hatua ya kufanya mambo haya mabaya ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo utaona pia wanamume wanaojifananisha na wanawake, bimaana kwamba mashoga, utaona wanakithiri na wameonekana ni kitu cha kawaida tu. Subhanallah. Vipi tutapata huruma zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tutapata rehema yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo haya machafu yanayofanyika kupitia umma huu, ummati Muhammad? Vipi ndugu zangu katika imani? Lakini leo pia zinaa imeonekana ni jambo la kawaida sana. Tusipokatazana ndugu zangu katika imani, tusipozinduana ndugu zangu katika imani, tutakuja kuangamizwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala kama walivyoangamizwa Banu Israil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Banu Israil waliangamizwa kwa sababu walikuwa hawakatazani kutokamana na yale mabaya waliokuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ulikuwa ni uovu wa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Na sisi ndugu zangu katika iman, leo hii tumeletewa maradhi haya ya korona, yamekuwa ni tishio katika dunia nzima, ni tishio katika kila kona, vile watu wanakufa makundi kwa makundi.
Haya bila shaka ndugu zangu katika imani ni mitihani inayotoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na umma huu baadhi ya watu kujisahau kwa kutomwogopa Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya matendo mabaya ambayo leo yanawasababishia hata wale ambao hawajamkosea Allahu Subhanahu wa Ta'ala kukutana na gharka hii, kukutana na mtihani kama huu wa maradhi haya ya korona. Tujikite katika kuleta istighfari na kufanya toba. Mmoja katika wanazuoni atuambia, fakum minal imani fi mazidi, kuwa ndugu yangu katika imani, katika imani yako kuwa ni mwenye kuiongeza kila siku inayoenda kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni mwenye kukaa tu ukastarehe. Haya mambo yanatokea, umekaa tu ushtuki. Ushtuki kwa lolote ukamrejea Mola wako. Ushtuki ukaona kwamba kuna kitu kimefanyika, ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta janga hili. Si hali ya kawaida. Mmoja katika wanazuoni atuambia maneno yake aliyozungumza, lakini maneno haya yanakuwa hai katika zama hizi, yanakuwa hai katika wakati huu wa maradhi haya ya korona. Atuambia, hadha zamanu sukuti, hizi ni zama za kunyamaza, bimaana kwamba sio zama za kutoka watu wakaenda kukaa katika vijiwe, watu wakaenda kuchanganyikana na wenzao kupiga stori. Sio zama hizi. Hizi ni zama za kutenganishwa, kila mmoja akae kivyake, kila mmoja anyamaze nyumbani kwake. Aendelea akisema, waluzumul buyuti, hizi ni zama za mtu kukaa nyumbani. Leo tunaona serikali zetu zinatuhimiza sana watu kukaa nyumbani kwa sababu tu ya kutoweza kupata maradhi haya na kuyasambaza kwa watu wengine. Lakini mshairi ama mwanazuoni huyu amaliza akisema, waridha bilquti, hizi ni zama za kuridhia chakula unachokipata. Ikiwa ni kidogo basi useme alhamdulillah, maisha yaende mbele, kwa sababu ni mtihani wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Je, hizi zama hazijatufikisha? Allah kwa uchache huu tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wal.